Mtazamaji, umewahi kufikiria kwamba mwanafunzi angeweza kulazimika kutafutia familia yake riziki kabla ya kwenda kutafuta elimu? Hii ndiyo hali ambayo inashuhudiwa katika baadhi ya shule za kaunti ya Kisii ambako wanafunzi wamegeuka kuwa wachuuzi kutokana na hali ya umaskini nyumbani kwao. Kwenye shule ya Daraja Mbili hali imekuwa mbaya zaidi kutokana na kwamba soko hilo limepakana na shule na shule yenyewe haina ua. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alifuatilia maisha ya baadhi ya wanafunzi waliolazimika kufanya uchuuzi wa mifuko kila siku ya Jumatatu na Alhamisi kwenye makala maalum Mifuko ya Dhiki.
Soko la Daraja Mbili katika eneo la Kitutu Chache, kaunti ya Kisii, ni mojawapo ya masoko makubwa zaidi nchini. Soko hili huwa na shughuli nyingi kwa kawaida. Siku za Alhamisi na Jumatatu, maelfu ya wafanyabiashara kutoka pembe zote nchini hufurika hapa. Lakini shughuli zinapoendelea sokoni hapa, usichokijua ni kuwa soko hili hufurika kiasi cha kuwa shughuli za biashara huingia ndani ya shule ya msingi ya umma ya Daraja Mbili. Shule hii haina ua wa kuwasitiri wanafunzi katika mazingira ya shule.
Optional learning.
Shughuli za masomo katika shule ya Daraja Mbili zinaendelea. Katika shule hii ya sekondari msingi, wanafunzi wamelazimika kukaa chini katika ari yao ya kukata kiu ya elimu. Ni katika darasa hili ambapo kwa umbali tunaona watoto wawili ambao tutawaita Job na Kerubo wakiwa wenye mawazo tele. Limekuwa jambo la kawaida kwao kukosa masomo hususan siku ya Jumatatu na Alhamisi. Wao kama watoto wengine wengi eneo hili wamelazimika kuchangia mapato ya familia zao kwa kufanya biashara.
Saa 11 nikitoka shule naenda daraja na mfuko nauza, napata pesa napelekea babangu, tununua chakula. Saa zingine kwetu tunalalanga njaa.
Jioni tunauza bag daraja, ndio tutafute riziki ndio tunakuja kukula jioni, sababu babangu pia naye hapatangi pesa, anakujanga saa zingine anapata nyumba, yani anakuja anapata kama mtu wa nyumba anahitaji pesa na hana pia pesa, na sisi pia tunaenda tunatafuta, tunaona kama tunaweza pata riziki.
Katika ari ya kutaka kufahamu fika safari ya wanafunzi hawa kuwa wachuuzi wakiwa na umri mdogo, tunaamua kufuata shughuli zao kutoka kuwa wanafunzi hadi wachuuzi. Shughuli zinaendelea katika soko hili la Daraja Mbili. Bila shaka wafanyabiashara hapa wasijali haki za watoto.
Kwa sababu hii shule iko karibu na soko, tulikuwa tunataka hiyo shule ifensiwe na ikae kando pamoja na watoto, kwa sababu wanakuja hata hapa kwa shule, huwa wanakuja hapa kwa soko, wanakuja kusunguka huko na walikuja kusoma.
Board management ikae chini na head teacher wa hiyo shule ya Daraja Mbili wakae chini wa fence. Watoto wanarandaranda hapo kwa masoko ndani hapo. Kama stakeholders wako wale watasaidia hii shule ifensiwe, ikae kando na mambo ya soko.
Hapa pia tunanakili picha ya kijana mwingine mdogo anayeonekana kuwa wa miaka 8 anayeuza vinywaji. Hapa ananielezea kuwa ni njaa iliyomtoa darasani na hajui jioni kwao kutakuwaje. Tunaendelea kufuatana na Job na Kerubo hadi nyumbani kwao. Safari yetu ya kuzuru nyumbani kwao viungani mwa mji wa Kisii ikaanza. Huku serikali ikisisitiza kwamba ipo haja wazazi wote kote nchini kuwapeleka wanao ili kupata elimu hususan katika shule ya msingi. Niko hapa katika eneo la Jokvilla viungani mwa mji wa Kisii. Hapa nimefika kuzungumza na Isaac Makori, baba ya watoto saba. Hapa akituelezea taswira kamili jinsi hali ilivyo hapa, kando na kuhusisha wanao wawili ambao wanatumika kujichumia riziki ili kukidhi mahitaji ya familia hii. Ni katika chumba hiki kimoja ambapo bwana huyu na mkewe huishi na watoto saba. Hali kwao si hali, na yasiyotendwa kwao hutendeka.
Wanaenda siku ya soko, wanaenda wanaomba viazi pale, alafu ikifika kama saa 12 hivi wanakuwa wamerudi nyumbani. Saa ingine wanauza hata mifuko huko, na wapatianga hata mifuko kidogo hivi nikiwa nayo, wanaenda wanauzauza hizi paper bag, ndio wanapata Njia ya kujisaidia nayo. Siku ya soko wanatengenezaka kama 150, saa zingine 150. Wakileta wananunua tu unga, hata hiyo pesa inifikie, wananunuanga tu unga hapa kwa nyumba na makaa. Kwa maana tulikuwa tunapikia kuni, mwenyewe alikataa eti tununue makaa.
Mzee wangu anaenda anatafuta, kama hakuna anakuja, tunalala tu. Watoto wanaanza kulia njaa. Mimi naona vibaya vile wanakaa chini. Hata vitabu hakuna, mtoto anakuja analia, sina vitabu, sina sabuni ya kuoga, sina mafuta ya kujipaka, kila kitu. Sasa nashindwa vile nitaongea, na nyamaza tu, naangalia tu. Nasema asubuhi, mama tunakula nini? Nikamwambia hakuna chakula, enda tu kwa shule.
On most occasions they come to my house to feed. And as a landlord, feeding your tenants na hata wakulipi inakuwa ni shida. Kijana yake mmoja ambaye ameenda form 1 ana mahali pa kulala. Zamani alikuwa amemkombolea nyumba moja hapa kwa compound yangu, lakini siku hizi kwa hii corridor yetu ndio hiyo kijana anakuwa forced kulala, sababu kwa kimila ya Wakisii kijana hawezi lala na mama yake na baba yake kwa nyumba moja. Sasa analalanga hapa kwa corridor. In fact, there are family wako na shida mingi na sijawahi kuona family kama hii.
Tunaondoka nyumbani hapa tukiwa na ufahamu wa maisha ya watoto hawa. Tunarejea tena shuleni ambapo hapa pia tunabaini changamoto nyingine. Hali ni sawa kwa wanafunzi wengi hapa. Mipango ya shule kuwapa msaada si ya kudumu.
Tunauza, tukishauza tunatafuta zingine pia tunaenda tunauza, sababu tunajua wazazi wetu wako na hali ngumu ya nini venye uchumi vitu zimepanda hivi, hatuwezi ona kitu tunaweza fanya. Tunalianga tu sababu hata sisi hatujielewi.
At times, evening hours, when we go to our market, we find these little ones hawking because they are unable, the parents are unable to support them. You can never teach an angry child. So we are appealing to our dear government to assist us so that we are able to get feeding programs for our learners.
Mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Kisii Pius Ng'oma na kamishna wa kaunti Tom Anjere wakisema hali hii inatia wasiwasi na ipo haja kushughulikiwa kwa dharura.
And the report we are getting from other stakeholders, some children come to school, they get very tired, they start sleeping, and upon interview by the teachers, the child is found to have been, before coming to school, might have been involved in child labor. And this is unfortunate, and we together with the county government, this vice will be removed from our society so that our children are not seen in the streets selling. And this is also the factor that lead into what is called the street children, which is dangerous for our society in future.
We are not going to tolerate, we are not going to allow any child to be found loitering in the market, and we are going to take very stern action against parents who neglect their children or they want now to use them as workers.
Na japo watoto hushirikishwa kwenye biashara katika soko hili la Daraja Mbili, viongozi eneo hilo nao wanataka haki za watoto kulindwa.
Now for Daraja Mbili Primary School, we want to put a fence around that school. It is in our this year's plan, in our plan for the National Government Constituency Development Fund. We also want to have proper toilets for the kids, and also we are encouraging parents not to involve kids in their businesses.
Si Daraja Mbili pekee ambako haya yanashuhudiwa. Taswira ya watoto wanaofanya kazi wakiwa bado wachanga ni dhahiri pia katika shule ya msingi ya Kisii, Kari, maeneo ya Ogembo na soko la Mogonga. Na masaibu ya watoto Job na Kerubo yanapoendelea, ni dhahiri kuwa hali hii huenda ikaathiri pia vizazi vijavyo endapo mikakati ya kudumu haitawekwa kulinda watoto kutokana na athari za umaskini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.